Nilikuwa naona meno yangu yanabadilika, yanakuwa yana utofauti. Kwa hiyo napoendelea kukua naona yanazidi kuwa njano, yani kwamba yanaharibika. Shuleni watoto wenzangu wananiambia mbona meno yameharibika, meno yana utofauti, meno ya njano.
Niligundua meno yangu sio yana rangi hii baada ya kuwa mtu mzima. Kipindi cha nyuma nilikuwa naona tu ni kawaida.
Nilikuwa na ndoto ya kushiriki urembo, lakini naona imeua kwa sababu ya meno haya. Labda unapoambiwa na hebu cheka, fanya hivi, kwa hiyo unashindwa kucheka kwa sababu ya meno haya.
Kabla sijawa na uelewa kwa nini meno yangu yako hivi, nilikuwa nahisi natengwa na jamii ama watu wa karibu wanaonizunguka ambao meno yao ni meupe. Lakini baada ya kutambua nikaelewa kwanza yamesababishwa na kitu gani ambacho ni maji ya fluoride. Sioni kama watu wananitenga, ila ukienda nje ya Arusha watu, yani ukisalimia watu wana kurecognize kwa kuangalia meno yako, wanajua wewe ni mwenyeji wa Arusha.
Kwa jina unajulikana kwa Household Defluoridation Unit na unatumika kwa ngazi ya kaya katika kuondoa madini ya fluoride kwenye maji ya kunywa. Unatumia malighafi ya mifupa ya ng'ombe. Maji ambayo yanahitaji kutibiwa huteka kwenye hii ndoo ya juu na kwenda kwenye hii kifaa kinachojulikana kwa jina la column, ambayo kitakutana na hiyo mifupa ya ng'ombe iliyosagwa, ambayo ndio inafanya kazi ya kufyonza fluoride ambayo ipo kwenye maji kabla hayajakusanywa kwenye hii ndoo iliyokuwepo chini tayari kwa matumizi ya kunywa na kupikia.
Wengine walikuwa wanatumia utaalamu wa kienyeji, wanatumia mchanga mwekundu huu, lakini bado tukienda kupima bado fluoride ni nyingi. Lakini tulipopata hii, kwa kweli watu wengi wamenufaika sana.